Mtazamaji, ikiwa leo ni siku ya Simba Day na mashabiki wakiwa wengi sana, na vile vile kama unakumbuka kuna list ya wasanii ambayo itaperform hapa uwanjani na kuna surprise nyingi sana ambazo zimeandaliwa na wasanii. Sasa unajua nini? Kila msanii amepanga kuingia kwa staili yake. Marioo tumeona ameingia kwa style ya pikipiki, lakini pia tumeona weusi wakiingia kwa style ya bajaji, na tumeona pia mchekeshaji ambaye sasa hivi naye tunaona anaimba Mkojani na ameingia kwa style yake. Sasa wakati tupo kwenye vyumba vya kubadilishia nguo, vyumba ambavyo baadhi ya wasanii wengine wamekuwa wakifanya matayarisho au kujiandaa kwa ajili ya performance, tumeingia kwenye chumba kimoja ambacho kipo kwenye ufundi, na kwenye chumba hiki bana tumekutana na hilo jeneza kama ambavyo unaliona hapo, jeneza fulani hivi likiwa limewekwa wanahitaji mashada, lakini pia pembeni tumekuta kuna vitambaa chekundu na cheupe hapo pembeni, na kwenye ili jeneza au ndani ya jeneza tumekutana na picha ya chura. Kama ambavyo unaona hapo mpenzi mtazamaji, tumekuta picha ya chura ikiwa ndani ya jeneza hili. Najua utakuwa unajiuliza ni msanii gani au wasanii gani ambao wamepanga kuingia kwa stahili hiyo. Tulia kwanza nitakwambia. Hebu liangalie kwanza hilo jeneza vizuri. Jeneza fulani hivi jeusi, alafu ndani kuna picha ya chura. Nikuulize swali, hebu niambie, hii picha ya chura unadhani ni nani? Au ni wakina nani? Au ni timu gani? Bana, huu ni ubunifu ambao umefanya na wasanii ambao nitaenda kukutajia muda si mrefu. Ubunifu ambao waliplani kuingia uwanjani au kwenda kufanya show kwa style hii ya jeneza. Sijajua sasa wakati wanaplani kuingia kufanya show na kwa kutumia jeneza, msanii mwenyewe ndiye ambaye atakuwa ndani ya jeneza au ili jeneza litabebwa alafu huyu chura atatolewa baada ya kuwa pale uwanjani ili waone ni kitu gani ambacho kimezikwa humo ndani. Kama ambavyo unaona hapo jeneza likiwa limefungwa, alikuwa halijafunguliwa, na maana picha ya chura hii ikiwa nje, na ukifungua nadhani kutakuwa na picha ya chura nyingine. Sasa kama ambavyo unaona hapo kuna shada hilo, mashada yenye rangi tofauti, nyekundu, nyeupe na silver kama ambavyo unaona hapo, lakini pia picha ya chura ikiwepo. Man. Okay, sasa bana, ilikuwa ni idea nzima ya wasanii watatu ambao hawakuweza pia kupata nafasi ya kuperform kwa sababu ya muda. Muda nadhani ulikuwa umeenda sana, kwa hiyo uongozi wakasema wasiperform ili ratiba nyingine ziendelee. Na wasanii hao si wengine bali ni Dulla Makabila, Abdu Kiba pamoja na Stan Bakora ambao wenyewe waliplani kuingia uwanjani na kwa staili ya jeneza. Sasa sikujua au sijajua bado ni nani ambaye alipaswa kuingia kwenye jeneza hili ili baadaye ikawe kama surprise pale uwanjani. Ila kwa haraka haraka wakati wanajiandaa nilichungulia, unajua zile umbea na nini. Nilimuona Dulla Makabila akiwa amevalia vazi fulani hivi kama joho, lakini pia kichwani alikuwa amevalia clown ya King. Lakini pia Stan Bakora yeye alikuwa amevaa nguo fulani nyeupe hivi kama kanzu, sio kanzu. Yes, ilikuwa ni nyeupe. Lakini pia Abdu Kiba yeye alikuwa amevalia vazi fulani hivi la asili, shingoni akiwa amevaa ungo. Lakini hiki ambacho nakwambia hakijaonyeshwa kwa sababu show ilihailishwa kabla ya wao kwenda kuperform kwa sababu tu ya muda kwenda. Nadhani hata wao mood yao ilibadilika baada ya pale, niona kama wamekasirika fulani hivyo. Nadhani pia huenda ikawa ndo ikawa show kali kabisa kwa sababu walikuwa wamejipanga. Kulikuwa kuna Abdu Kiba, kulikuwa na Tundamani pia. Tundamani alikuwepo kwa kwenye hii idea nzima. Tundamani alikuwepo, Abdu Kiba alikuwepo, Stan Bakora pia alikuwepo. Nani tena alikuwepo mwingine kama jina limetoka? Dulla Makabila. Hebu imagine combination hii ya watu wanne, alafu na idea nzima kabisa ya kubeba jeneza, kuingia na jeneza pale uwanjani. Mimi na imagine ingekuwa ni bonge moja la show ambalo halikuwahi kutokea kwenye siku ya Simba Day. Wewe unafikiria nini? Hebu liangalia jeneza jamani, watu wameingia gharama na nini, alafu unakuja unaambiwa hamtaweza kuperform. Hebu angalia huyo chura alivyotulia kwanza, chura akashika tumbo na nini.
Chura anaenda kuzikwa. Bana, kama ambavyo unajua pia timu zetu hizi za Tanzania, Simba na Yanga, zimekuwa ni timu ambazo zina utani mwingi sana, na kwa haraka haraka kama ambavyo tunajua hii picha ya chura ina represent Yanga au Topolo wenyewe jinsi ambavyo wanawatania. Kwa hiyo kwa haraka haraka tutakuwa ni utani wa kuwatania timu.
Kuna Jeomondi hapa sasa, sijui ni upi. Kuna Jeomondi hapa sijui ni upi. Sijui ni upi.
Ah,
Eti baby wangu wanivuruga, hata kazini kwangu wanipasue. Sio kweli. Wewe asikwambie mtu. Bia mitungi. Ayo, bia tano. Asikwambie mtu. Wote bia mitungi bia tano. Wote lisomo. Mikono juu, twende wote, mikono juu. Mikono juu, twende wote. Mikono juu. Everybody say yeah. Wote twende wote. Peperusha bendera. Nani kamwaga pombe yangu? Eti nani kamwaga pombe yangu? Jamani, nani kamwaga pombe yangu? Eti nani kamwaga pombe yangu? Nauliza, nishalewa, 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 nishalewa. Everybody, yeah! Kamata, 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 wote, kamata, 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 kamata. Everybody, wote. Baby wangu wanivuruga bongo, hata kazini kwangu wewe sio kweli. Wewe asikwambie mtu, asikwambie mtu. Bia mitungi bia tano. Somebody say yeah. Somebody say yeah. Asikwambie mtu. Wote bia. Zungusha bendera vizuri. Zungusha. Zungusha. Eti baby wangu wanivuruga moto, hata kazini kwangu wanichanganya. Sio kweli. Zungusha bia tamu, zungusha, zungusha. Asikwambie mtu. Bia mitungi. Can you feel it? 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 Tuendelee ama tusiendelee? Chaka tena.